Sasa hiyo mbwa kila mtu yatafuta mtu amfuate airport. Utaibiwa mabagi wewe pumbavu, utaibiwa mabagi urudi kwenu na magunia, buibui ama labda nini.
Ambayo yataka kusafiri Kenya ama mtu yote ambaye amekaribia kwenda vacation yake, basi lazima atafute mtu ambaye atampokea airport. My friend, wanasema usilalie mlango wa mwenzako, usilalie wazi mlango wa mwenzako, sio usilalie wazi mlango wa mwenzako azini, yani usitamani kile kitu ambacho mwenzako amefanya akafanikiwa akakuwa successful, na wewe pia ukafikiria kwambia kama ukifanya the same thing utakuwa successful in a way that una oh. So ladies and gentlemen, unajua there's a time sometime, yani kuna wakati ambao unaanza kujiuliza, kwani wasichana ambao wamesafiri Saudi Arabia peke yake ama wanaume ambao wamesafiri nchi za Uarabuni peke yake ndio watu peke yake ambao ni nitasemaje, ndio watu peke yake ambao yani wana visanga kila wakati, yani kila uchao utapata watu wa kutoka Uarabuni wana visanga. So nimepata na story fulani hivi ambayo wanasema imekuwa kama mtindo sahihi ya kwamba mtu yoyote ambaye anataka kusafiri Kenya ama mtu yoyote ambaye amekaribia kwenda vacation yake, basi lazima atafute mtu ambaye atampokea airport. My friend, wanasema usilalie mlango wa mwenzako, usilalie wazi mlango wa mwenzako, sio usilalie wazi mlango wa mwenzako azini, yani usitamani kile kitu ambacho mwenzako amefanya akafanikiwa akakuwa successful, na wewe pia ukafikiria kwambia kama ukifanya the same thing utakuwa successful in a way that unaona kambe kama wale watu ambao washasafiri na wakatafuta watu wakawafuata airport, unaona kambe kama wewe pia ukifanya the same thing pia utafuatwa airport na kila kitu kitenda nyororo kama venye mwenzako kimeenda nyororo. My friend, kuna watu wengi ambao wanakutegea huko na kitu ambacho wanataka. Watu wengi sana wanataka nini? Fulus, pesa. So unaweza ukapokelewa vizuri sana na mtu yoyote yule ambaye anasema yakupenda ama yule ambaye claim ya kwamba yakupenda vizuri, lakini kikija kikikuramba, utarudia hapa tena uje utuambie ya kwamba ABCD something has happened there. Sisi hakuna msaada wote ambao tutakupea. Sisi tutakuja tufanye content, tutakuja tuje tuambie mtu fulani, mtu fulani alifanyika hivi na hivi. Just the other day tuliona yule msichana ambaye anaitwa Kibz, I think, eh? Yeah. Ambaye alishuka zake Kenya, of course alipokelewa na mwanaume wake vizuri rasafi. We talked about it kwa sababu it was like a reunion ambao walikuwa konayo tayari online na wakaenda wakapatana mpaka sasa I think they're okay, they're together. Yes, hatutarajii mabaya, tuwaombea yawe ya heri, lakini haimaanishi ya kwamba kama yule hajakosewa mpaka sasa ama kama yule mpaka sasa hajakuja kwa mtandao akatuambia kwamba alifanyiwa vibaya hivi na hivi na hivi, hatujui chanzo chake. I think there's another story of Monica pia tukumbuka alivyoingia Kenya, aliingia Kenya na mbwembwe sana. Kenya aliingia na mbwembwe in a way that kila mtu alijua huyu ametoboa kilife, huyu ni hivi na hivi na hivi, but what happened in future ama what happened next, wengi mwajua ile story yake iliyotokea baadaye, baada ya kwamba ushatoa mdomo sana kwa watu, alafu mwisho wa siku waja wadhalilishwa, pesa wapokonywa, labda akimbiwa na ule mwanaume yako ambaye amekufuata airport. So mimi nashukuru na nitasema ya kwamba those people ambao wana reject history ya kwamba unafuatwa airport, maana wengi wenu ninavyojua, wasichana wengi sana, kama si asilimia 90 basi asilimia 95 ambao wako Saudi Arabia ni watu ambao kuna familia zao, na maanisha ni watu ambao wako na watoto wao, ni watu ambao labda wako na wanaume zao, ni watu ambao labda wengine hawajaolewa ama wengine wameolewa wakaachwa. Iko hapo. So why don't you go to your family first and say hi to your kids ama say hi to your parents mwanzo? How do you think that? Hata kama uko na mwanaume, hata kama uko na mahamu gani ya kupatana na mwanaume wako, mbona usifike nyumbani uone na wazazi wako, uwape salamu, uwape hai, afu baada ya hapo uchukue hatua mwenyewe, useme kama utapitia yule mwanaume wako, kama utapitia, oh, it's up to you. Lakini ushafika nyumbani, unajua people do think as if nyinyi mkitoka Uarabuni mumetia pesa kwenye mabagi. There's some people ambao wanafikiria hivyo, ndio maana wanawachukua wanawapeleka kwa mabedi sita au sijui wanapeleka kwa wapi huko, alafu wanafanya vituko. So guys, sijamalizana na nyinyi bado, niko na umbea fulani hivi. Mimi wakawa si mbea mbea, tabia za umbea sipendagi, lakini sasa kwa sababu mmelazimisha in a way that sasa sahii, yani mtu yoyote ambaye toka Uarabuni lazima aagizie mtu amfuate airport. Sasa hiyo watakufuatwa airport ili iweje? Kwa mfano yani you just want people to come to airport, wakufuate pale airport ili wakupokee, mchukue video, msambaze huku na kule vile na vile, ili mradi tuambiwe mtu fulani bana leo ameshuka. Unajua hizo consequences zake kweli za kufuatwa airport unazijua? Na unajua yale madhara ambayo utapatana nayo baadaye? Nafikiri ujue.
Sioni haja kwamba wewe kwa sababu washuka wenda zako nyumbani ama kwa sababu imefika time yako ya kwamba sasa warudi zako Kenya, upige simu kila mtu ama umweleze kila mtu ya kwamba warudi zako nyumbani. Si kitu bora ama si kitu fresh. Kwa nini usiende? Kwani lazima uambie kila mtu? Si lazima, na watu ukiambia watakusaidia na lipi? Sijui kama naeleweka, lakini si masifa wala sisemi kwa ubaya, lakini imekuwa kama trend. Ndio maana nasema hivi, tusiigize wale ambao wamefanya tayari, kwa sababu mtu aweza akafanya na hujui kwa sababu gani amefanya, na aweza akafanya akapata manufaa na mwingine akawa yafanya akawa hakuna manufaa yote. Lakini kama mtu amefail chini ya maji, hatataka kuaibika. That's meaning hata kuambia kama ameaibika, kitu ambacho atafanya atanyamazia ili pia wewe kikurambe. Sasa mbona usubiri mpaka kikurambe? Kwa nini usikubali ya kwamba it is what it is? Hebu tumsikize huyu mwanzo.
Usijidanganye na sifa zisikudanganye. Sasa hiyo ambwa kila mtu yuatafuta mtu amfuate airport. Utaibiwa mabagi wewe pumbavu. Utaibiwa mabagi urudi kwenu na magunia. Buibui ama labda nini uliokuja nao utie ndani ya gunia. Tafuta mahali umakinike. Mtu una familia lakini unchacha sasa mtu akipanda live. Mtafutie ansa mmoja toli huko nifate. Utaibiwa. Yaani kitambo la kwa mwashuka kigaidi. Mtu yoshuka peke yake na jibagi lake, lakini sasa hii mwataka sifa. Mutaibiwa mabagi, muje TikTok mulie. Na hatutasema kama umeibiwa bagi. Puzi wewe. Usijidanganye na sifa zisikudanganye. Sasa hiyo ambwa kila mtu yuatafuta mtu amfuate airport. Utaibiwa mabagi wewe pumbavu. Utaibiwa mabagi urudi kwenu na magunia. Buibui ama labda nini uliokuja nao utie ndani ya gunia. Tafuta mahali umakinike. Mtu una familia lakini unchacha sasa mtu akipanda live. Mtafutie ansa mmoja toli huko nifate. Utaibiwa. Yaani kitambo la kwa mwashuka kigaidi. Mtu yoshuka peke yake na jibagi lake, lakini sasa hii mwataka sifa. Mutaibiwa mabagi muje TikTok mulie. Na hatutasema kama umeibiwa bagi. Puzi wewe.